Mvua ya El Nino inapoendelea kuharibu miundo misingi katika baadhi ya maeneo humu nchini, Mhandisi mkuu wa mamlaka ya barabara kuu ya Kenya eneo la Pwani, Peter Maruti, aliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Mombasa usalama baada ya kukarabati barabara ya Makupa inayounganisha kisiwa cha Mombasa na Mombasa Magharibi.
November 3rd morning, we experienced exceptional rainfall, a lot of rain, which resulted to flooding at Kibarani, just a few hundred meters back. What happened on that day is we have a drain, but the capacity of the drain was overwhelmed. Not because of design, but the inlet into the main drain was overwhelmed. So what we needed to do on that day was to increase the capacity of the inlet into the main drain, which we did by opening the covers of the drain, and we were able to solve that problem within a few hours.
Na katika kaunti ya Kilifi, mhandisi huyo alieleza kuwa KENHA inajenga daraja la mita 100 zaidi ya Mbologo baada ya kuharibiwa na mafuriko.
We are constructing a new bridge at that section, which is 100 meters long and is 4 meters higher than the current bridge. So the works are 95% complete. This Saturday, we should be able to cast the last deck, the last concrete deck to that bridge, to the last section. After that, we'll do curing for about 21 days. So we hope that by end of December, the new bridge will be in use.
Hata hivyo, aliongeza kuwa wana matumaini kuwa watakamilisha kukarabati daraja la Ramisi na Perani katika kaunti ya Kwale, huku akiahidi kuendelea kufuatilia barabara na kutoa taarifa kwa umma msimu huu wa mvua.
At Perani, we have had minor damage to the pavement, not to the bridge itself, to the approaches to the bridge, and our contractor is on site repairing the works. Hopefully by the end of this week, the section will be fully restored. But traffic movement has not been affected at that.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.